Huruma inahitajika kwa mkeo, alaysa kadhalika? Mapenzi inahitajika kwa mkeo, hata katika kukataza munkar. Yaweza kuwa mkeo umeingia nyumbani amekukosea, na wewe ndio mtu wa darasa kila siku uko hapa. Wajua Allah amesema fa'idhuhunna, mawaidha ukizidisha yanakera. Asubuhi umemwita mke wangu, najua Mtume kakataza hivi hivi hivi. Adhuhuri ukamwita mke wangu. Ukifika magharibi, sasa mke wangu usikie darasa nyumbani tu. Sasa kila neno unalita tu, kila saa unalita tu. Hata hizo aya na hadithi basi zina wakati wake. Kwa hiyo usikithirishe, midamu ushaambiwa basi umpe nasaha mkeo, basi kila ukiingia watu wa nasaha tu, kila ukiingia watu wa nasaha tu. Zikizidi hazieleweki. Kidogo kidogo, leo kidogo, kesho kidogo, kesho kutwa kidogo, utaona mtu anaelewa. Lakini wakati unamuelekeza, muelekeze kwa upole, usimuelekeze kwa kutumia lugha za ukali. Baadhi ya wanaume hawajui kuzungumza na mkeo na wake zao kwa lugha za upole. Hapana, ule upole jianze kujifundishia nyumbani kwako, usije kujifundishia upole msikitini wa kuigiza. Sisi tukuone, mashallah, mpole huyu bwana, lakini mkeo simba huyu, muone hivyo hivyo. Hatuko hivyo. Lakini pia tumehimizwa juu ya jambo la kuombea dua na kumuomba Allah. Mke mwema haokotwi. Muombe Allah kujalie upate mke mwema. Muombe Allah kwenye swala zako, muombe Allah kwenye khairi unazozifanya, akujalie kupata mke mwema atakayekuwa anakusikia, anakuelewa. Lakini muombe Allah akujalie watoto wema. Sio watoto tu, unaweza kupata watoto ikawa balaa, watoto majambazi, mtoto msanii. Muombe Allah kujalie dhurriyatan tayyiba, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Hizi jitihada zinafanyika, tukithirishe kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na tutumie sisi vile tunabadilika kutoka katika yale mambo ya mazoea tuliyokuwa nayo katika jahilia, tunaenda tunaacha moja baada ya nyingine. Basi pia tujifanye jitihada kama hizo zifanyike ndani ya familia zetu, zipatikane familia nzuri za Kiislamu, familia ambazo zinaotoa ile picha ya Uislamu. Familia yako, mtu akija kutembea afurahie familia yako, afurahie maisha ya upole baina yako na familia yako. Tumefundishwa hapa wake miongoni mwa haki kwamba wake zetu wao wanatushukuru, au sio hivyo? Au mmeshasahau? Wewe umeshawahi kumshukuru mkeo? Si ulipeleka mihogo mibichi akaipika mpaka ikawa mitamu? Uliwahi kumshukuru hata siku moja? Au ulimtia kasoro, chumvi nyingi bwana, punguza basi na wewe, kila siku napiga kelele ya chumvi tu. Je, ungeingia wewe jikoni singeungua hiyo mihogo hiyo? Ushawahi kumshukuru? Hata kama umwambie chumvi imezidi, basi mwambie kwa upole. Maneno yakitoka kwenye moyo kwa upole, yanaingia kwenye moyo kwa upole, inaleta athari. Tujitahidini kuwa wanaume bora kwa wake zetu, tujitahidini kuwa mababa bora kwenye familia zetu. Familia za kisalafi zitoe sura ya kisalafi. Lakini wewe jana umempiga mkeo, juzi ulimpiga mkeo, mpaka umewekewa ratiba kila mwezi wampige mkeo. Huyu mwanaume gani wewe? Mwanaume gani tabia ya kupiga mkeo kila siku? Wampiga asubuhi, jioni mwambie ageukie huku. Ageuke kufanya nini sasa? Wewe ulimpiga asubuhi wewe.